Si wazee wa kuzama kwenye comments. Habari kubwa ipo hapo juu kwenye headline, tunawaachia nyinyi. Sisi tunaingia hapo ndani. Sasa wote tunajua kwamba Goodluck Gozbert alikutana na kitu kigumu kiimani, akaamua kuchoma gari. Habari kubwa sasa ni majibu ya nabii mkuu GeorDavie kama wanavyomuita wenyewe. Sasa ukiangalia habari hiyo imeripotiwa hata na Karima Story. Tunaingia ndani. Tumeacha hapo juu, tunaingia ndani. Ndani kwenye comments za watu. Kuna mambo pale. Hebu tuingie. Ya, tunaanza hapo juu. Watu wengi wa Bongo tunatamani sisi tungepewa magari kama yale. Yaani hata tufe, hata tuambie tunalogwa, tunakaa nalo. Gari alichomwe bwana. Kuna mtu hapa anatangaza jipatie sex toys. Jamani, kwenye comments za habari za watu, watu wanatangaza biashara zao. Kuna mtu ka like. Natamani kuna mtu ka like, natamani ningie nikamuone. Jamani, kumbe dini yao ina mitume na manabii kibao hivi. Sababu za uchawi. Kari tumejua kwa upande gani. Karima Story naye sijui alipewa gari, sijui alipewa nini huko, tutajua mwenyewe. Comments zetu. Yasemi kitu, maana gari sina, nyumba sina. Nisije nikapata ulemavu bure. Mitume ipi tena jamani? Katajwa na Askofu Bendera hapo. Mwijaku kaingia mpaka huku naye anatuma message kwa GeorDavie, anampa pole. Nyinyi jamani, uchawa huu. Kuna comment hapo moja, nani huyu? Anaitwa Jayvan, kuhani wa shetani yupo kazini. Jayvan anaitwa Esther Jayvan. Hebu tumuingie comment kama hivi. Huyu kamuita nabii mkuu bwana, kuhani wa shetani, kalitafuta huyu. Tumeingia kwake. Kadada kadogo maskini. Happy birthday to me, hiyo mwezi wa 12, huyo hapo mwenyewe. Kachana kama ka 2000 aka uhakika. Kama jishuti kenye photoshoot, kana maisha yake ako hapo. Natengua kauli maisha ya kutegemea wazazi. Huyu bado ana wazazi huyu. Bado hajui baya zuri. Si tumsamee, maanake wengine wote tunaendea hewani tunawapigia simu kabisa kwa nini wamesema maneno hayo. Sasa huyu inaonekana bado anategemea, huyu maziwa bado ananuka nayo mdomoni. Tuna screenshot hapo kwa ushahidi asije akakataa. Huyu hapo. Hebu tutoke twende kwa mwingine. Tunatafuta ile comment njaa. Alilia sana alipofukuzwa kiboko ya wachawi. Nyota na ST na Uba unakubaliana nini? Achana na hizo. Watu wanacheka comment za kutosha. Kwa hiyo kuna rais wa mitume Bongo jamani. Kwa dada anatiririka hapo, kuna rais sijui mitume nani, wanataja vyeo vya mbinguni tu. Kuna dada hapo anaitwa Skyla. Skyla anasemaje? Wachawi wakubwa nyie. Hebu tuingie tumuone Skyla naye. Hajakaa kichawi chawi kweli. Skyla kaka peji yake vizuri bado ya Kiingereza. Ana tattoo kwenye kifua. Kajichubua nini? Picha kajigeuza geuza nyuma. Huyu hapo. Kachubuka, yeye mwenyewe kachubuka. Ana tattoo kwenye mgongo. Dada kawasusia na kiwigi chake mwenyewe cha bei simple. Huyu ndo anaita wachawi nyie. Skyla TZ. Butu screenshot hiyo picha chake iko. Tuangalie. Hiyo kuna kitu ambacho kinamdrive mtu mpaka akawa anatukana tukana kwenye comment. Ndio na tunafanya hivi sio kwa expose tu, lakini kuwaonyesha watu ambao wanatoa hizi comment wapoje, tuwajue hata kidogo. Mask, ana kipini cha pua. Expensive mwenyewe. Follower wake 1101. Post zake 24. Huyu anapeperusha bendera ya Tanzania. Twende tukatafute nyingine, tutafute mtu wa kutuvunjia comment ya kibabe. Humu kwenye comment kitu ambacho hamjui, kuna vitu vya siri sana vinavuja. Tukuta bwana kwa bwana Gabo za Gamba, mtu akatoa masiri pale ndani. Gozbert tukutane mbinguni kwa baba. Jamani, tajiri halisi hajui kuongea kweli bwana. Nabii mkuu GeorDavie hajaongea, ni katulia conserved. Ndio nataka vitu kama vile utulivu wa nafsi. Hata kama umedhihakiwa vipi unabidi utulie. Goodluck alikuwa ana wenge. Mitume wa mavi, mashetani nyinyi. Abia Focus. Anita Focus ndio jina lake. Tunamtafuta sura yake. Ndio huyo hapo dada. Dada huyo, sasa mke wa mtu. Na ana kipini kama unavyokiona hapo. Kipini cha anaonekana anafuatilia habari za Pastor IPM, yupo kwenye peji yake.
Umeona kama Gray hapo. Papa kuna Gray, peji yake kidogo ina vitu vya kidini dini, anakaa udini udini kidogo, lakini jamani, kitu ambacho nimejifunza, watu wana comment zile kuntu ni watu wa uswazi na huwa wana vipini wamejichubua kidogo. Wabongo kwa unafiki hatujambo. Aisee, mama hapo anatetea ugali wake. Hayo yote yaliisha kuwa mazombi nukta nukta. Emmanuel Ibrahim huyo hapo, mwamba huyo. Sasa huyu mwamba ndo katia minukta mirefu kuliko watoto wa kike. Mimi nilikuwa nategemea watoto wa kike wajae huku, lakini mwanamume mwenzetu huyo inaonekana hajagi kwenye vikao. Vikao vya kiume haingii. Mwanaume unakuwa na maneno gani haya? Nabii anajichubua, anapiga mapiano za Harmonize. Nabii bwana, watu wanasema ana rangi mbili, midomo yake tofauti na ngozi ya kwenye mashavu. Tuachie wenyewe bwana.